Yule. Huyu hapa.
Kuna siofahamu tafsiri yake nini? Hata ndani ya kata hii inawezekana ndani ya CCM akawepo mgombea udiwani, wananchi mnayemhitaji, lakini wale viongozi kwa sababu wanataka matumbo yanenepe, wanamfyeka chini, wametea mtu ambaye hatakiwi kweli. Ndio maana ya no reform no election. Kula ndani ya kura za maoni, hata kwenye uchaguzi mkuu, heshima ya mpiga kura iaminiwe. Wanashizuvi, tunyoshe mikono kwa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji wa Chadema. Ninaamini uchaguzi zote zilizopita kwa kumbukumbu zangu tangu 2000 nilipoanza, tangu 1999 nilipoanza kushiriki uchaguzi hizi, kila kunapokucha mambo wanayabadili kwa sababu mfumo wa nchi yetu na vyama vingi, lakini uhalisia wa ndani ni mfumo wa chama kimoja, hawakijua wanachokifanya. Leo hii mwenyekiti wa chama ndiyo rais wa Jamhuri ya Tanzania na ndiye anayeteua majaji na mapolisi na amiri jeshi mkuu, na ndiye anayeamua nani akasimamia uchaguzi. Refa anayechezesha Simba na Yanga ndiyo kocha wa Simba. Maamuzi yatakuwaje? Kwa hiyo hichi ndicho tunachosema. Tafsiri yake ni kwamba endapo refa anayesimamia timu hizi, endapo anayeteua wasimamizi wa uchaguzi mkuu, anayeteua maaskari polisi, anayesimamia jeshi, amiri jeshi mkuu, ambaye ndio mwenyekiti wa chama huyo huyo, ambaye ndio rais huyo huyo, ataamrisha mpaka chini kuhakikisha analinda wa ngazi ya chini mpaka juu, ili yeye kwenye ngazi yake asimame na apitishe kama alivyo.
Hapa mwenyekiti wetu hakugombea peke yake, alikuwa na mwenzake ingo mwanzo mundu huyo ayinzipo. Sisi hatumbagui yeyote, atabaki.
Angalia nyuma, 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 nyuma.
Asante sana, niombe akae huku meza kuu huku, kwa sababu sisi hatumjui ni nani alitupa kura. Tunaweza tukawa tunahangaika ukuta hata kura yake alitusaishia, ndio maana tukashinda. Leo nimefurahi na ninafikiri kwa sababu ni kiongozi vile vile wa chama, kwenye kamati yenu ile ya watu wa kukusaidia mawazo, huyo mtu muingizeni kwa sababu ya heshima yangu, ili yale mawazo mazuri aliyokuwa nayo aseme kwenye kikao ili wananchi wanufaike. Au mkute uli wa CCM mwewe ili asiseme mimi ningefanya hivi, mimi ningefanya hivi, awepo ndani kwenye kikao. Aronga juko ngayanza kuwakalira ndege abamuzuwili amubakale ndege babaleterepo. Kwa sababu mimi nafahamu siasa, kuinja kuti mimi ningekuwa ni mimi ningefanya hivi, ningekuwa ni mimi ningefanya hivi. Aende kwenye kikao huko ndani, na kama ana jambo la kufanya na yeye ana chama chake, wanaweza wakatusaidia wakaleta vyombo vingine. Mruhusuni watuletee vyombo hapa, kwa sababu vitabaki ni vya kitongoji. Kauli mbiu ya chama ya sasa ni no reform no election, sio kwa dhamira mbaya. Isari ziwe mukora mohana shera awera nga mkudamu hashamsanya warutayimba kuti mwago na kuti horo no reform wapa kuti akutishira kuti no election. Hebu tujaribishe no reform no reform. Shera abiri kuti mwewe no reform mwewe wapa kuti akumaliza kuti no election mwalenda one mukondereraga no reform no reform. Na kakaangu Chonga amesema hiyo imeenda sawa sawa, amesema imeenda sawa sawa.
Yuko vizuri sana, anazawadiwa
Hela ya maji. Kaka anasaidia hela ya maji, kaka yuko vizuri. Sisi hakuna yeyote wa CCM tunayemchukia. Ai CCM walipo wewe kabisa, ukimweka hapa akuwa kuomba mambo game za wapo kabisa. Ila chama tu ndio kinakuangusha. Kaka Chonga mwenyewe anakumbuka sisi tumeongoza hiki kijiji. Karibia 90% walikuwa ni Chadema, lakini mwana Samari mkasi amashire ururi wewe ni Chadema. Amashire kwa sababu wandu wenu wenye mwenza gabavwa. Wakupatana rura kuti ulishira pe wakati unatitu hapo pate kukasuku. Au Chadema tena waweze kuivihera. Si lakini aliweza. Hicho ndo tunachokitaka. Hatutaki tu uchague CCM kwa kuchagua CCM mwite zeripararu mundu huyo. Wako mchague ni Kiswahili kushikala kuposha kupata koronga. Kwa mkutegemea kwa. Mapatirimwe kwanza wandu wewe wewe kuyelewa kuti wewe wombi mbombi para. Mwanze wemipa. Mimi nimechukua wengine dada zangu watoto kabisa, ala na wigoro kabisa wewe mmoja tuanga na uko watoto wadogo. Akuwa para anu akwenda kwa suta agamuuzu Filimoni swali rero mwana wora we mutware mura. Akauzu mwana uro swali we mutware mura. Pekuwa mnemo mwasongo mnemo honi. Ndio maana tukatiwa hii wananchi wachuje. Sasa kwenye kuchuja temuta kwanza. Mkwanza mshira jewarere. Inga mwashira mkwenda kuhora Filimoni kuhora mwali navwe. Na mimi naomba nimwambie Filimoni, kwa kuwa ameomba msaada tumsaidie, si Chadema tuko tayari kumsaidia kwa maslahi ya wananchi. Kwa sababu mambo yakiharibika hapa, hasara ya sisi ya Muhara, hasara ya Filimoni Hara, ni hasara ya wanachizuzu wote. Pale panapoharibika tutakuja tutapiga kelele. Juzi wametenga bilioni 1.3 hiyo barabara. Mshiwenyi kwerambo mwamanyishi fusi kwa kwega. Walikuwa wanachukua mwara kule. Kwa mwara kuni kokoto. Kwa mwara kuni kokoto. Vega kwa mwara shaba kwanza wasindire manake shaba kwanza kusindira huko. Sasa mimi ni wa Chadema. Nilipoona hayo leo wamebadilisha, wameanza kuchukua kokoto Irichi kwa sababu ya barabara yetu. Sasa watu Kuronga hatuzungumzi kwa sababu sisi tuko Chadema, tunazungumza kwa sababu ya maslahi ya watoto wetu, nito tunetwe.